Leo tarehe 31 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 1 dakika 20 asubuhi huko Kichemchem kata ya Magomeni wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani kulitokea mlipuko ambao ulisababisha vifo vya watu wawili na majeruhi mmoja. Waliofariki katika mlipuko huo waliweza kufahamika kwa majina ya Doto Mrisho, huyu ana miaka 24, ni fundi wa kuchomelea mageti pamoja na vitu vingine vilivyotengenezwa kwa vyuma na ni mkazi wa Kichemchem. Na wa pili alifahamika kwa jina la Saidi Ramadhani, huyu ana miaka 53, mkazi wa Sanzale kule wilayani Bagamoyo. Lakini aliyejeruhiwa katika tukio hilo alifahamika kwa jina la Hassani Omari, huyu ni mkazi wa Sanzale pale Bagamoyo. Ndugu wanahabari, mlipuko huu kama nilivyosema ulitokea majira ya saa 1 dakika 20 asubuhi. Huyu ndugu Doto yeye ni fundi wa kuchomelea kama tulivyosema na ana kibanda chake katika mtaa huo wa Chemchem. Kwa hiyo majira hayo ya asubuhi akiwa anaendelea na shughuli zake ndipo uliposikika mlipuko na majirani wakaanza kutawanyika kuona ni kitu gani ambacho kimetokea. Kwa mlipuko huo kama nilivyosema, pamoja na kusababisha vifo vya watu wawili la majeruhi, lakini pia umesababisha uharibifu wa baadhi ya nyumba za karibu. Kile kibanda chenyewe ambacho kijengwa kwa tofali kilibomoka kabisa, lakini nyumba ya jirani vioo vilipasuka na nyumba nyingine hizi gypsum zilitikisika na hivyo ile mikanda kuporomoka. Ndugu na habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linaendelea kufanya uchunguzi wa tukio hili kwa kina tukishirikiana na wenzetu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili hasa kuweza kubaini mlipuko huu ulisababishwa na nini hasa katika majira hayo ya asubuhi katika kibanda hicho cha ndugu Doto. Na jeshi la polisi liko tayari wakati wowote mara baada ya uchunguzi kukamilika kutoa taarifa kamili ya mlipuko huu. Uchunguzi wa hawa ambao wenzetu wamepoteza maisha katika mlipuko huo umeshafanyika kwa kutumia daktari wa pale wilaya ya Bagamoyo, na Doto Mrisho yeye tayari baada ya uchunguzi kukamilika alikabidhiwa baba na taratibu nyingine za kuhifadhi mwili wake zinaendelea. Huyu Saidi yeye baada ya uchunguzi kukamilika mwili wake umehifadhiwa pale hospitali ya wilaya ya Bagamoyo kusubiri ndugu wa marehemu watakapokuwa tayari kuchukua kwa ajili ya kuhifadhi. Lakini yule majeruhi Hasani Omari yeye bado anapatiwa matibabu pale hospitali ya wilaya ya Bagamoyo na anaendelea vizuri. Naomba nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Pwani lakini na Watanzania wengine kwa ujumla. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linatoa rai kwa wananchi wote pindi wanapoona ama kuokota vitu ambavyo hawana uhakika ni vitu gani hasa, ni vyema wakatoa taarifa za haraka kwa vyombo vya dola, lakini pia kwa viongozi wao ambao wako katika maeneo ambayo wanaishi, ili hatua za haraka zichukuliwe ili kuona kubaini, lakini pia na kama ni vihatarishi basi viondolewe kabla havijasababisha madhara makubwa. Tabia ya wananchi kuona vitu hivyo na wao ima kuvichukua kupeleka nyumbani ndani au kuvigeuzia matumizi wakati bado hawana ufahamu ni vitu gani. Jambo hili ni hatari kwa maisha yake, lakini maisha ya jamii inayowazunguka. Hivyo rai yangu ni kwamba tuwe wepesi wa kutoa taarifa kwa haraka ili hatua za haraka zichukuliwe kunusuru maisha ya kwake na watu wengine.